Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno fupi kabla hujaenda kulala linalokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninataka niseme hili neno kutoka katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na ule mstari wa 31. Maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Tunaona ya kwamba maandiko yanaeleza kwamba Mungu hataruhusu mtu ateseke milele, hatamtupa mtu kwa milele, kwa maana ya kwamba jambo lililomshikilia liendelee kumshikilia milele. Kwa hiyo huwa tunasema ya kwamba hakuna mateso ya kudumu, kwa sababu kama mateso hayo Mungu ameyaruhusu, huwa yanalenga kumtengeneza mtu, huwa yanalenga kumpeleka mtu katika imani, kumwamini Mungu. Huwa ni ya kitambo kidogo sana, lakini unahitaji spiritual coach atakayeweza kukucoach ni namna gani uende haraka sana kwenye maumivu yanayotokana na Mungu kutaka kutengeneza mtu wake. Kwa hiyo lazima apatikane mtu atakayeweza kukutengeneza na kukupa maelekezo pasipo kuogopa, pasipo kukuonea aibu, akupe maelekezo yatakayokusaidia ili maumivu yale yasiwe kwa muda mrefu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hajadhamiria kuyaruhusu maumivu kwa mtu kwa muda mrefu. Na ndio maana anasema hivi, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Hawezi kumtupa mtu aumie mpaka mwisho, kwa sababu sio lengo lake yeye kuumiza mtu. Na anasema kabisa hapa, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa rehema zake na huruma zake, maana moyo wake haupendi wanadamu wateseke ama kuwatesa wanadamu, kwa sababu ndani ya Mungu, ndani yake Mungu upo upendo kwetu. Anatupenda sana, anaruhusu mambo yatokee. Hata tunaona Mungu aliruhusu mambo mengi kwa taifa zuri alilolipenda la Israeli kwa ajili ya kuwatengeneza. Muda mwingine aliwapeleka hadi uhamishoni, wakaenda kukutana na Nebukadreza, wakakaa katika utumwa, lakini yote ilikuwa si kwa ajili ya kuangamiza. Na alipofika kule akasema, nataka mkifika pale pata mkeni baraka mahali pale ili nipabariki, kwa sababu vile nitakapopabariki mahali pale na ninyi mtabarikiwa. Anatembea anasema hivi, itakapofika miaka 70 nitawajia tena nipate kuleta upendo wangu kwenu, kwa maana mimi ninawawazia yaliyo mema, nipate kuudhihirisha wema wangu kwenu, ijapokuwa mmekaa kwenye utumwa. Kwa hiyo unakuta Mungu alikuwa akiruhusu hali ya watu itokee mbaya kwa ajili ya kuwatengeneza, lakini si kwa umilele. Unaweza ukaangalia jinsi Mungu alivyohangaika sana kurejesha upendo kwa mwanadamu pale alivyopoteza ule upendo katika ile bustani ya Eden, hata akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya ule upendo, akamtoa mwanae wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asipatikane mtu ambaye hana tumaini, asipatikane mtu ambaye hana kimbilio. Alimweka Kristo Yesu atolewe dhabihu ya kuteketezwa, kuweza kutolewa dhabihu kwa ajili ya urejesho wa watu wake, ili kila atakayempokea apate kuwa na uzima wa milele. Kwamba hakukubali mtu akae kwenye uharibifu muda wote. Nataka niongee na mtu mmoja hapa ambaye anapitia changamoto. Hiyo changamoto yako sio ya umilele, itapita. Kama Mungu ameitaka ikupitie wewe, ameiruhusu, ujue kuna mahali Mungu anakutengeneza, na ndio maana inatakiwa kuwa mnyenyekevu katika kipindi cha matengenezo. Usitangetange, tafuta spiritual coach wako mmoja wa kiroho atakayeweza kusaidia kukupa maandiko, atakayeweza kusaidia kukupa maelekezo ambayo atakutoa hapa na kukuvusha haraka. Lakini mpango wa Mungu ni wewe kutengenezwa na si kukuangamiza. Unaweza kuwa unapitia maumivu makali, ujue kwamba Mungu anataka kutengeneza, sio kukuangamiza. Unaweza kuwa unapitia hali ya huzuni, Mungu ameruhusu ni kwa ajili ya matengenezo, sio kuangamiza.
Unaweza kuwa unapitia hali ya kukata tamaa. Mungu anataka kutengeneza, sio kuangamiza. Hajawahi dhamiria kumwangamiza mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Lakini anasema ukishupaza shingo ndipo wewe mwenyewe utaangamia, sio atakuangamiza, utajiangamiza mwenyewe kwa kushupaza shingo. Usikubali maumivu yaendelee. Rejea, angalia maarifa ya Bwana na kusudi la Bwana, anataka nini, ili uweze kurejea na kukaa kwenye mstari. Mimi najua kabisa ya kwamba yamkini naongea na mtu anayepitia changamoto nyingi, lakini kwa kitambo kidogo Bwana amekuacha, lakini kwa rehema nyingi atakurejea. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba Mungu anamwacha mtu kwa kitambo ili apate kumtengeneza. Na matengenezo haya huwa yanaondoa kiburi kile cha mwanadamu kilichokaa ndani, kiburi cha uzima kilichokaa ndani, kuna kiburi cha fedha, kiburi cha umaarufu, kiburi cha uongozi. Kuna mambo mengi yanayoleta viburi, lakini Mungu anapoondoa kiburi anakupitisha kwenye machungu fulani hivi, hajalenga uangamie. Lakini ipo dawa ya kuhakikisha aidha hupiti ama ukipita unapita haraka. Ni kuhakikisha ya kwamba unajitengeneza. Ishi maisha ya kujitengeneza. Sikiliza ibada hizi, Anza Siku na Bwana. Zisifarakane na wewe. Usipitwe na ibada. Kila ibada ya Anza Siku na Bwana imebeba matengenezo kwa ajili ya kumfanya mtu asikae kwenye maumivu yake muda wote, ili mtu akipita apitishwe haraka, ili ujue namna gani ya kuweza kutembea kwenye makusudi ya Mungu. Mungu analo kusudi lake kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, na anatamani lile kusudi litimie kwa wakati wake. Ukikubali na ukitii, wala maumivu hayatakuwa mengi, wala maumivu hayatakuwa mengi. Na ndio maana maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mtaona mema ya nchi, hakutakuwa na maumivu kwenu, kwa sababu muda wote umekaa kujitengeneza. Na mimi wanawapa tekniki hii watu wangu wote ambao ninawaongoza kiroho. Naambia jikite kwenye kujitengeneza kila siku, usikubali kutengenezwa, kwa sababu wakati wa matengenezo ya Mungu huna pa kulilia. Yaani hapo ni mwendo wa kujitengeneza tu. Bora hata shetani akija akataka kukuletea letea vurugu, unalitia jina la Yesu, shetani anakimbia. Unawekewa mikono, shetani anakimbia. Lakini matengenezo ya Mungu, kama kuna mapito Mungu anakupitisha kwa matengenezo, huwezi ukamzuia Mungu kusudi lake lisitimie. Zaidi hapo ni kuendelea kumwambia mtu aendelee, aendelee, aendelee. Siku moja nilishangaa sana, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hasikilizi hizi ibada kabisa, ali left. Alafu alivyoondoka kwa ajili ya tu ya kudanganywa na nguvu za giza, amepitia changamoto huko, akaomba kurudi kwenye group, nikamrejesha haraka. Alivyorudi, yani anaona hata ibada anatamani ziwepo kila baada ya nusu saa, kwa ajili ya changamoto anayopitia. Ambia baba, ibada vipi? Naambia bado tulishatuma. Ambia aya, ndio imepita hivyo, ndio imepita mpaka baadaye itakapotumwa tena. Kwa hiyo unakuta kuna nyakati ambazo mtu unapitia majaribu ambayo unatamani kama usisikilize hizi ibada mara kwa mara muda wote, lakini nakwambia hivi, usikubali kurudi nyuma, usikubali kukaa kwenye magrupu wakati usikilizi ibada, ama unasikiliza ibada nusu naacha, ama usikilizi unazirundika tu. Kumbe unaposikiliza kuna kitu Mungu anakipanda, kuna pando Mungu analipanda la ushindi, ili usirudi kwenye mateso. Mungu wangu akubariki sana. Unapoenda kulala, endelea kuyafikiri na kuyatafakari haya. Basi wacha niombe nikukabidhi mbele za Bwana unapoenda kupumzika. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri wa neno ulilotupa. Ninakushukuru kwa ajili ya vile ambavyo umesema nasi kwamba unatuwazia yaliyo mema, haujalenga kumwangamiza mtoto wako. Ajapopita katika mapito hayo yote, kusudi lake ni kujengwa. Baba, ninaomba neema yako ukamjenge mtoto wako huyu, lakini katika yote ukamuondoe katika maumivu kwa kumpitisha katika ufahamu bora wa kutaka kujua anachotakiwa kukifanya kwa wakati wa matengenezo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mtoto wako anapoenda kulala, mkono wako wenye nguvu mfunike, kibali chako kiwe pamoja naye, atembee kwa neema na rehema, atembee kwa ushindi. Nenda kinyume na roho chafu za kuzimu, ndoto mbaya, miunganiko mibaya katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, ninaiharibu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na rehema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka yako katika ibada hii.
Na utaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kupitia namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba na uwe na usiku mwema. Amen.